Kabisa mpenzi mtazamaji, wanasema mwanzo wa hadithi ni paukwa pakawa, na mwanzo wa taarifa za upeo wa TV47 bila shaka ni sasa hivi. Karibu mtazamaji, ni kujuze taarifa zinazogonga vichwa vya habari humu jijini, vijijini na hata vitongojini. Lakini kwanza tupate yaliyomo.
Jaji Mkuu Martha Koome apokezwa hatamu za uongozi. Uchunguzi wa maiti ya mfanyibiashara Bashir Mohamed Mohamud wabaini kuwa alinyongwa kwa mikono hadi kufa. Tutakueleza kwa kina. Na kwingineko, familia moja afikishwa mahakamani kufuatia kifo cha msichana wao mwenye umri wa miaka 15.
Sadakta mtazamaji, shukrani kwa kuchagua kutazama taarifa hizi. Mie ni wako Andrina Kilemi, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Anna Wairimu. Jaji Mkuu Martha Koome amekabidhiwa rasmi majukumu yake siku mbili baada ya kukula kiapo Ijumaa. Koome ameahidi kuendelea na kazi aliyoianzisha mtangulizi wake David Maraga. Hata hivyo, changamoto zinazokabili idara ya mahakama si haba. Koome akitarajiwa kufanya mazungumzo na serikali kuu ili kuwateua majaji 41 waliokosa kuteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta.
That is the judiciary flag.
Baada ya kuapishwa kwake katika hafla iliyofanyika katika ikulu ya rais Ijumaa iliyopita, Jaji Mkuu Martha Koome alikabidhiwa rasmi majukumu yake mapema leo katika mahakama ya upeo.
This is the report that the retired CJ.
Viongozi kutoka ngazi mbalimbali serikalini walijumuika katika hafla hiyo, wengi waliopata fursa adimu kulihutubia hadhira hiyo wakimpongeza Koome kwa uteuzi wake kuwa mwanamke wa kwanza kuhudumu kama jaji mkuu nchini.
We are proud that as a country, for the first time we are having a first Lady Chief Justice, and you are equal to the task.
You go to a very demanding office, extremely demanding, but you are up to it.
Forget about being a woman. Justice is neither male nor female. If anything, it could very well be transgender.
Historia ya taabu walizopata wanawake katika fani ya wanasheria zikisheheni katika mkutano huo.
Even where to go and powder my nose was a big problem. The male judges told me that I can't go to where they go to because we do everything else differently. So I said, okay. I said, okay, I'll go to the Hilton every day to do it and then I come back. The Chief Justice himself had to give up his toilet to make peace between me and the male judges. It worked.
Uongozi wa Martha Koome unatarajiwa kukumbwa na changamoto sihaba. Kesi ya rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama ya juu ulioharamisha mchakato wa kufanyia marekebisho katiba ikitarajiwa kuanza hivi karibuni. Koome pia anatarajiwa kuboresha uhusiano kati ya serikali ya kitaifa na idara ya mahakama, ikizingatiwa kuwa uhusiano huo ulikumbwa na misukosuko nyakati za jaji mkuu mstaafu David Maraga na kusababisha mrundiko wa kesi mahakamani baada ya Rais Kenyatta kudinda kuandika kazi zaidi ya majaji 41 wa mahakama kuu. Miaka miwili iliyopita, Maraga aliikashifu serikali kwa kupunguza bajeti ya mahakama kwa zaidi ya shilingi bilioni 3 na kuathiri huduma za mahakama.
The issues that will call for your immediate attention is the pending appointment of 40 of the 41 individuals the Commission nominated for various judicial offices in June and July 2019.
Our annual budgetary allocation averages less than 1% of the approved national budget, which is often subjected to further cuts as the financial year progresses, leaving us with near nothing for development of our facilities.
We will continue to build the case for additional funding and a sustainable budget for these investments and judiciary functions based on our track record and needs of Kenyans.
Hata hivyo, viongozi wa serikali na washikadau wamemhakikishia Koome ushirikiano wao licha ya Rais Kenyatta kumhimiza kutekeleza wajibu wake kwa haki.
Please keep reminding all of us, everybody, that constitutional power is constrained power, so that everybody keeps to his or her lane. We have a wonderful country.
And the expectation of all Kenyans is that the judiciary will dispense justice.
We will support you and remain firm. An independent judiciary guarantees democracy.
I look forward to working with the National Assembly and indeed all stakeholders to help us develop systems and mechanisms that facilitate greater efficiencies along the justice chain and especially between the arms of government.
Musa Salah, TV47.
We will give advice.
Na baada ya Jaji Martha Karambu Koome kuapishwa na kuanza rasmi majukumu ya kuwa jaji mkuu wa 15 wa Jamhuri ya Kenya, viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Meru ambako Koome amezaliwa wameonyesha kuridhishwa na kumpongeza kwa uteuzi huo, huku akimtaja kuwa kiongozi mwenye uadilifu.
Ningetaka kucongratulate Chief Justice Martha Koome for setting a good example kwa wamama ambao wamama wanaweza uongozi, na pia ameweza kujoin wale wamama wengine pia wa kutoka Meru wenye wamehold good position in this government like Honorable Florence Kajuju, who has done very well, na ameweza pia kuinua wamama. Ni kuonyeshana kwamba wamama hapo tuko mbele na pia tutazidi kuweza kufanyia hii serikali yetu kazi. Tunasema asante kwa serikali yetu kwa kuchukua mama kuwa kielelezo mzuri kwa affirmative action that wamama wanaweza take some leadership position.
Maliza corruption, na mimi najua vizuri sana even the judgment of your colleagues, five of them, ile walitoa ya BBI, tunatarajia usimame na haki vyenye katiba inasema.
Na pia kuensure corruption amepigana naye kama kiongozi ama ufisadi katika judiciary, na amepigana na other arms of government ili tuweze kuona kwa term yake kuna legacy ambayo ameweza kuacha na pia kulinda katiba.
And one of the challenges that we used to experience was the backlog of cases. And I'm happy to report that in her speech, she said that she's going to ensure she deals with the backlog in the courts. I also appreciate the fact that she appreciates the alternative dispute resolution, and the Office of the Ombudsman deals with alternative dispute resolution. From that point, I know that we are going to work together, the Office of the Ombudsman and the Office of the Chief Justice, to ensure that most of these cases that are even delaying in court, because there is also that provision in the law that allows the judiciary to refer matters to the Office of the Ombudsman, so that now we can encourage the alternative dispute resolution and be able to settle matters quickly, efficiently, and without a lot of costs.
Heko, heko, heko Jaji Martha Karambu Koome. Tukiachana na hayo ni kwamba Waziri wa Elimu Profesa George Magoha anawahimiza wanafunzi wanaotarajia kujiunga na elimu ya juu vyuoni kubadili mawazo na kuzipa taasisi zinazotoa mafunzo anuai nafasi wanapochagua kozi wanazotaka kufanya. Wanafunzi hao pamoja na wale watakaojiunga na kidato cha kwanza wanatarajiwa kuanza masomo yao mwisho wa mwezi Julai mwaka huu. Sharon Baranga anaarifu zaidi.
Wanafunzi waliofanya mtihani wa KCSE mwezi Machi wana nafasi ya kubadilisha au kuchagua kozi ambazo wangependa kufanya kuanzia leo. Mwelekeo huu umetolewa kwa idara ya huduma ya kuwapangia wanafunzi vyuo na taasisi za kusomea KUCCPS na Waziri wa Elimu.
And I want to say that we have over 331,000 openings in the TVET sector and over 160,000 openings in both public and private universities that are for government-sponsored students. Therefore, I wish to reiterate that all the 143,140 candidates who scored a mean of C+ and above will be absorbed in our universities and TVET institutions by their choice.
Further, the remaining 600,000 eligible should apply to various TVET programs.
Magoha amewahimiza wanafunzi wanaotarajia kujiunga na vyuo vya elimu ya juu kuzipa taasisi zinazotoa mafunzo ya kiufundi nafasi wanapochagua kozi wanazotaka kuzifanya.
Your aim is to become the finest plumber like myself. Do you want to go the university way, or you want to go to a technical institution or a polytechnic, where after 3 years you'll be earning a lot of money and looking at the so-called people who went to universities tarmacking for 10 years? So we must really have a change in mindset. And I was very happy in the 2019 examination cycle that some of the students who chose to go to TVET had scores of A, and it was by choice. But the busybody Kenyan to say, no, this must have been a mistake. Who has told you that all the 143,000 students want to go to universities? I've inspected some national polytechnics, and they are better than universities. An example is the Eldoret Polytechnic, which is making nuts and bolts in a commercial scale. Did you know that? Any child who wants to go to those, nobody is tying your hand that you should go and do philosophy or anthropology at Kanyanyaini University, which is my village.
Wakati huo huo, Wizara ya Elimu inakamilisha shughuli ya kuwachagulia wanafunzi wa kidato cha kwanza watakaojiunga na shule za upili mwisho wa mwezi Julai. Matokeo yatatangazwa tarehe 15 mwezi wa Juni mwaka huu.
But there is no cause for alarm because we shall place every child, 100% transition. Every child will go to the high school.
Waziri Magoha alikuwa akizungumza katika shule ya msingi ya Joseph Kang'ethe ambapo wafanyikazi wa benki ya Absa walizindua mpango wa kusaidia shule 46 zinazowapa mafunzo wanafunzi walio na ulemavu.
We have partnered with the Higher Education Loans Board to sponsor 574 university students across 56 local universities on a fully paid basis to attend university and to achieve their dreams, where we are donating 4,000 school bags and 20,000 reusable face masks for children across the country. The focus of these bags really is to help those needy and underprivileged children not to have to spend, their parents not to have to spend on those particular areas.
Wanafunzi wa kidato cha kwanza wanatarajiwa kuanza kuripoti katika shule watakazoitwa kuanzia mwisho wa mwezi wa Julai, huku wanafunzi watakaokuwa wakijiunga na vyuo vikuu na taasisi za kiufundi kuanza mwezi huo huo. Sharon Baranga, TV47.
Tukisalia katika masuala ya elimu ni kwamba vyuo vikuu vimeombwa kujiandaa na kuwa na ufahamu wa mtaala wa CBC kwa kizazi cha wanafunzi kinachoshirikisha talanta masomoni kufikia mwaka wa 2027. Willy Dennis Njiro anaarifu zaidi.
To calculate my points out of that 30.
Akizungumza baada ya kufungua warsha iliyowaleta vigogo wa ubunifu kutoka vyuo vikuu mbalimbali humu nchini, katibu mtendaji kwenye Wizara ya Elimu Amina Bonaya amekariri msimamo wa serikali wa taratibu mwafaka za kuwawezesha wanafunzi kuelekea kwenye vyuo vikuu pasi na vizingiti na kufaidi jamii.
As universities, then we must be able to receive them, we must be able to give them the environment that will actually nurture that skill, that talent of wanting to innovate and wanting to provide solutions to the social problems that we face as a country. Also, be able to link them with the industries that can take up their ideas in a way that is beneficial to everybody within the community.
Azimio la mfumo huu mpya ni kuwapa wanafunzi wote nafasi ya kujikimu maishani na kuondolea msongamano kwenye vyuo vikuu, hivyo kukuza sekta ya viwanda nchini.
Those are the pathways that is clearly defined within the CBC, and we are ready to take our learners depending on the talents and competencies that they exhibit through those pathways. And universities then will be ready to receive them when the pathways are already defined and the students are clear on what field they want to pursue. CBC Makes the work of the university pretty much easier, and it is now for them to be ready to receive those products.
Kuhusika moja kwa moja kwa wazazi kukitajwa kuwa nguzo bora zitakazofaulisha mtaala wa CBC, hivyo wazazi kuombwa kusitisha lalama za mara kuhusiana na gharama yake na kuchoshwa vile vile.
When you talk of being expensive, I really don't understand, because we are told to innovate. If you are asked for something, you can actually innovate at home level. You don't have to go out there and buy from the supermarket. At the home level, can you sit down with your child and innovate whatever you've been asked to bring to the school or whatever you've been asked to work on? And that's the whole idea of CBC.
Vyuo vikuu vikitakiwa kuasisi mikakati itakayowezesha mtaala huo kuwafikia pasi vizingiti.
The challenge now goes to the universities in terms of how prepared are they to receive these CBC learners who are being trained to use the knowledge, to apply the knowledge in terms of the skills that they learn, the attitude that is right for this kind of innovations that we are talking about.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka kwake Willy Dennis Njiru inatupeleka mapumzikoni. Kumbuka kwenye mtandao wa Facebook unaweza kusema nasi. Namuona Enos Omodhi anasema yuko ndani kabisa, Ephantus Githua kutoka Limuru, Daniel Kiragu kutoka Great Rift Plaza Nakuru, namuona Amos Wamoka, Jereome Dennis Kibwot, Nani Wangeshi, Munyiri Waya, yuko Eric Busisa kutoka Vihiga. Zidi kusema nasi kwenye 22047 na kwenye mtandao wetu wa Facebook tupo live ni TV47 Kenya. Usiende mbali.
Wondering what next in a crowded, confused and uncertain career market after KCSE? Worry no more. TV47, the fastest growing youth-targeted TV station across the 47 counties, brings you an entire month of career options and choice opportunities across all the leading universities and TVET institutions. We have put together a rich group of experts who will guide you through your career aspirations throughout the month of May. This will climax with a virtual career fair scheduled for the 28th of May at the University of Nairobi Auditorium. All relevant stakeholders are invited to reserve a seat via david.katiku@tv47.co.ke or careersfair@tv47.co.ke on 0791 999 883.
New Blue Band Peanut Butter. Made with 100% pure peanuts and a good source of omega-6. Grow healthy and happy kids with new Blue Band Peanut Butter.
Hey, now that's hitting the right notes. When life gets boring, we bring out our play. You see, playfulness is in our DNA. It's in the way we move and laugh. It's in the way we walk, the way we rock, and how we just don't stop. You feel me? We add color to everything, to every day and every dish, because the world needs our crazy. We're the different flavors that make life more exciting. We're the ones who add color to every moment. Fanta, color every moment.
Miaka 20 safari ilianza ya kutuunganisha kama Wakenya. Twende tukiuke, twende tukiuke. Let's go beyond, let's go beyond. Let's go beyond. Mimi na wewe tu kikundi, kazi tu.
Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Pata ofa zote mahali pamoja ili uongee zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi.
Wewe usijali, tuma namba ya kila supplier kwa hiyo soko. Nitajua vile nitaongea na kila mmoja wao.
Very good. Piga *444# utunukiwe credo double double.
Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku.
Karibu tena mtazamaji, shukran kwa kuzidi kufuatilia taarifa za Upeo wa TV47. Karibu tena nizidi kukutaarifu. Mfanyabiashara Bashir Mohamed Mohamud amezikwa kwenye makaburi ya Kiislamu ya Lang'ata jioni hii. Uchunguzi wa maiti yake umebaini kuwa alinyongwa kwa mikono hadi kufa. Uchunguzi huo uliofanywa na mpasuaji mkuu wa maiti serikalini Johansen Oduor aidha umeonyesha kuwa raia huyo wa Marekani aliteswa kabla ya kuuawa. Upasuaji huo umeonyesha alikuwa na majeraha ya kuchomwa kwa kifaa moto na vilevile kucha zake zilikuwa zimeng'olewa.
Upasuaji wa maiti ya mfanyabiashara Bashir Mohamed, raia wa Marekani, ulifanyika mapema leo kwenye hifadhi ya maiti ya Umasha jijini Nairobi. Upasuaji huo ukidhihirisha mateso aliyopitia mikononi mwa magaidi kabla ya kufariki.
Is evidence of torture on his toes and his nails. The postmortem was done in the presence of officers from the DCI, Dagoretti, and officers from the forensic department of DCI. What we hope from here on is that a proper inquest would be done, and that the people who are responsible for this shall be brought to book.
Upasuaji huo uliofanyika mbele ya maafisa wa kitengo cha DCI umedhihirisha kuwa Bashir hakupigwa risasi ila aliuawa kwa kunyongwa kwa mikono. Isitoshe, kifaa butu kilitumika kulingana na majeraha yaliyoonekana kichwani. Aidha, mwili wake ulikuwa na alama za kuchomwa, alikuwa na majeraha mikononi na magoti, kana kwamba alikuwa anajikinga na magaidi. Vilevile, kucha zake zilikuwa zimeng'olewa.
Very consistent round burn marks, which perhaps could be something round was used to something round and hot, like the car lighter was used to inflict those pains. And then there's also evidence of flame burns, almost consistent with a lighter or something that emits direct flame.
Kulingana na uchunguzi huo, ilibainika kuwa alirushwa majini baada ya kuuawa. Uchunguzi zaidi wa sampuli zilizochukuliwa na mpasuaji wa serikali zitabainisha saa na wakati alipouawa. Familia yake imetangaza kumwandikia mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji wakitaka uchunguzi wa mauaji ya jamaa yao kuanzishwa mara moja.
Tukiangalia watu kutoka upande wa magharibi, karibu kila wiki kuna kisa cha mtu kupotea na mara nyingi mwili hata haupatikani. Sisi tunashukuru alhamdulillah tumepata mwili wa Bashir na tutaandika barua tukimuomba kiongozi wa mashtaka, bwana ofisi ya ODPP, watusaidie kufungua kesi ya kufikia mwisho ama kuchimba zaidi ni nini kilitendeka kwa bwana wetu Bashir.
We will never forgive those who killed Bashir. And we expect God will punish them as quickly as possible. We are praying day and night, and God will accept our prayers. And also for the other Kenyans who have lost and our other people who are citizens of this country and living, also we pray for them that God should punish those who are making their blood, letting their blood innocently.
Familia yake ilipatiwa mwili huo na kuupumzisha kwenye makaburi ya Kiislamu ya Lang'ata kwenye maziko ambayo yalikuwa yamejawa na simanzi si haba. Gari lake lilipatikana limechomwa kwenye msitu wa Ngong siku moja baada ya kutoweka kwake, huku mwili wake ukipatikana kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Kerugoya baada ya kuopolewa kutoka mto Nyamindi juma lililopita. Ndio imekuwa safari ya mwisho ya Bashir Mohamed Mohamud hapa makaburini ya Kiislamu ya Lang'ata. Ni bayana kuwa alipitia mateso chungu nzima mikononi mwa watesi wake, familia yake ikibaki na maswali chungu nzima: ni nani aliyemuua Bashir na kwa nini? Sasa wametaka uchunguzi kuanzishwa na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji ili kutegua kitendawili cha mauaji ya Bashir Mohamed. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka makaburi ya Lang'ata hapa jijini Nairobi, jina langu ni Mwangi Maina.
Naam, mtazamaji, tunatarajia kwamba kitendawili hicho bila shaka kitateguliwa hivi karibuni. Mola ilaze roho yake pema kwenye wema. Kwingineko ni kwamba familia moja leo imefikishwa kizimbani kwa madai ya mauaji ya binti wao wa miaka 15 Christine Makena baada ya kudaiwa kumpa pigo kwa kutumia fimbo ya bomba la plastiki katika eneo la Jamhuri ambayo ilisababisha kifo chake. Wachunguzi walieleza kuwa Franklin Marango, Benedetta Modhoka na Ian Marango wanapaswa kuwekwa kwenye rumande kwa siku 7 ili kuruhusu uchunguzi kamili kuendelea na kuchukua sampuli za DNA ili kufanya mtihani wa kiakili. Msichana huyo alipotea mnamo tarehe 16 Mei na kupatikana siku 4 baadaye, ambapo wahudumu wa hospitali ya Coptic waliripoti tukio hilo kwa polisi.
Grant Police Station